From Dar es Salaam to Zanzibar, mmeambulia sare katika uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo ulikuwa na namna gani kwa upande wako?
Waliote kwanza sijakuelewa, umesema kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
From Dar es Salaam to Singida to Arusha and then kuja hapa Mwanza.
Aliote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ni kupata alama tatu kila mechi. Tuko kwenye ligi, ligi ni tafu, ligi ni marathon. Target ilikuwa leo tupate alama tatu, lakini Pamba wameni surprise leo. Tangu mwanzo wa mechi wamepambana, tulipata goli dakika chache ikatengwa faulo. Hatukuleta umakini katika kuzuia ile faulo, wakawa Pamba wamechomoa. Pamba leo wamepambana. Pamba wamepambana. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Nikikiangalia kikosi changu cha leo, jinsi upambanaji wake na Pamba jinsi walivyopambana, aisee, Pamba leo wameni surprise kwa sababu mimi sikutegemea kama Pamba watakuja mazima. Leo Pamba wamekuja mazima, tukiwa kwao hapa, wao wamepata alama moja na sisi alama moja, na kama Pamba siku zote wangekuwa wanacheza hivi, ina imani kombe la Afrika wangebeba.
Kwamba
Kama Pamba siku zote wangekuwa wanacheza hivi kwa kupambana huku, kombe la Afrika wangebeba.
kuna maana kwamba kuna hamasa wanazo kuelekea mechi hii.
Wamejituma. Wamejituma, yani wamejituma. Nitawashangaa nikiona Pamba kwenye ligi yetu akiwa nafasi ya 10, nafasi ya 7, nitakuwa nashangaa. Kama ndo mpira wenyewe atakuwa anacheza hivi, watafika mbali. Kama ndo labda atakuwa anamsubiria labda mnyama aje ndo ajitutumue hivi, watashuka daraja.
Lakini kwa namna ambavyo mpaka sasa tumetazama Pamba, ni mechi kama ya pili, mechi ya tatu ana sare na wakubwa hapa. Azam alikuja akambulia pia sare. Pengine ni ubora nao Pamba kiasi hiki.
Ndo nasema kama atakuwa anapambana hivi, kama atakuwa anapambana hivi, hata kombe la ligi watabeba. Lakini kama ndo atakuwa anamsubiria Simba aje, sijui aje Azam, sijui aje nani ndo ajitutumue hivi, kama atakuwa mechi zote wanajituma hivi, watafika mbali. Lakini kama ndo atakuwa hivi hivi wanasubiria Simba aje, watashuka tena daraja. Mimi nachowashauri Pamba, mpira walioonyesha leo basi waendelee kuonyesha siku zote, watafika mbali. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Tumepata sare, japo imeniumiza, lakini najua ndio football jinsi ilivyo. Target nipate alama tatu, lakini ndio tayari ishatokea. Kwa hiyo haina jinsi, tutajipanga tena kwenye mechi zijazo, na ligi kama unavyoona ni marathon. Yeye ndio hicho tu bro.
Mmefeli wapi siku ya leo?
Leo ukiangalia striker force commando pale mbele, yani ule forward wa moja kwa moja, kama angekuwa ni anasema, unajua uwanja wenyewe leo ulikuwa kama design kama uwanja kama bisi mtu anakaanga, kwa pira limedunda kule limepigwa kule. Pira leo ilikuwa pira drone, limerudi huku limekwenda huku limekwenda huku limekwenda huku. Hawa wana uzoefu na uwanja wao, ndio maana walikuwa ukiona imepigwa huku imekwenda kule. Imekwenda. Simba style ile unajua hatujazoea hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa muda mwingi naangalia hivi mpaka hivi shingo naona kama mimi nimezoea kuhesabu pass. Sijaona leo. Wamelipiga hivi, wamelipiga hivi, wamelipiga hivi, lakini wamepata alama moja. Target yetu si ni kupata alama tatu, lakini ndio ishatokea. Tutajipanga kwa michezo ijayo kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, na imani tutafanikiwa, na imani kabisa kwa kikosi nilichokuwa nacho.
Kwa upande wa Simba ni mchezaji gani ambaye amekukosha kwenye mechi ya leo? Kwa kuwa umetoa suluhu.
Karibu kwa kifupi, Mpanzu leo nimemwona amecheza vizuri, hasa kipindi cha pili amekwenda. Na mimi unajua sio muumini wa kulalamikia waamuzi, najua ndio maisha yao haya, ndio uamuzi wao. Kwa hiyo siwezi ile nikalalamikia, najua ndio football jinsi ilivyo.
Lakini tumeona kuna namna kama ile penalti ilikuwa halali ile
Ndio maana siwezi kuongelea, najua ndio mpira jinsi ulivyo.
kwa Tanzania.
Ukishaingia kwenye mpira lazima kwanza ukubaliane na matokeo kama hayo. Ukubaliano na matokeo kama hayo. Kwa hiyo siwezi kulalamika, sio ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Nimeumia, lakini ndio football. Kocha wetu Beka ameangalia tumekosea wapi, tunakwenda wapi. Hicho ndio focus yetu, ndio tunatakiwa tuiweke hapo. Na ukiangalia leo kwa mfano kama nilipoona kwanza Ruemba, japo mimi sio muumini wa kung'ang'ania mchezaji mmoja mmoja, nilipomuona kwamba Ruemba hayupo, mzee wa kuhesabu watu mgongo, kuhesabu namba, yuko hajacheza, nikaulizia nikamwambia afya yake tu leo imekuwa kidogo sio mgogoro, hana kadi hana nini. Nikaona kidogo leo yule jua naye kidogo anabadilisha, kuna baadhi ya matokeo wanabadilisha pale uwanja, lakini najua ndio football jinsi ilivyo.
Yeah.
Lakini aliyecheza nafasi yake ambayo ni Elie Mpanzu tumemtazama anazidi kuimarika kiasi fulani hivi tukitazama mechi iliyopita pamoja na mechi hii.
Jambo la heri jinsi anavyopambana Elie Mpanzu Kibisawale. Na kwa kifupi mimi bwana niwapongeze hata hawa wana Mwanza wa Simba Sports wa maeneo mbalimbali. Nilipata bahati kumuona rais wa madini sio anaitwa Kasile Suka toka Musoma. Kaja kuiona Simba yake. Kasile leo katoka hapa ananiuliza pasi milioni vipi, nikamwambia hiyo ndio football jinsi ilivyo. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kumbe na imani kwa kikosi nilichokuwa nacho. Na niwapongeze sana wa mashabiki waliokuja leo hapa uwanjani. Wamekuja kuisupport timu yao. Kwa kweli mimi nimefarijika mno, nimefarijika sana sana sana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee kuisupport timu yetu. Tusitafute lawama kulaumu labda si mwamuzi, kulaumu si huyu mchezaji huyu nini. Timu yetu ukiangalia tuna miaka 4 tulikuwa tumefeli hatujachukua ndoo. Lakini ukiangalia wachezaji wetu kadri siku zinavyokwenda na ukiangalia asilimia kubwa kijiji cha dirisha dogo tulichokisajili ndo kinachopambana ile sasa. Wana Simba wote wametoka hapa bwana, kila mwana da, tumewakosaje haya? Unajua kuna unapocheza mechi kwa mfano kama na timu zingine zingine hizi, ukiona umezidiwa ndio kidogo pale unaweza kuijaji timu yako. Simba hatujazidiwa. Wachezaji wamepambana na wote tumeona. Hakuna mchezaji aliyovutwa bukta kana kwamba mpaka ile ya ndani ionekane. Iwe unaona? Tumalizika na timu yetu jinsi inavyopambana. Wachezaji wamepambana kwa kweli kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Haikuwa
Huzuni waliokuwa nayo watani wako jana kwa kutoa sare imekukuta siku ya leo.
wao na sisi tofauti. Yaani wao na sisi tofauti. Hawa Pamba kama wangekuwa wana bana meno kama hivi, wacheze na watani, mtani anapigwa hata goli 4. Mimi nakwambia kama Pamba atakuwa amepambana hivi, wacheze na watani, wasije labda kama kwa maagizo hivi. Wacheze wabane meno kisasa, mtani atoboi.
Jana takwimu zinaonyesha shot on target 0.
Haya, na hapa
Pigwa hapa kuna goli.
ndo hivyo, kumbe majibu kumbe unaye mwenyewe. Vipofu leo wameona, viziwi wamesikia. Hiyo ndo Simba blow.
Kwa hiyo kwenye aina ya matokeo ambayo yametokea siku ya jana leo, yupi anapaswa kidogo ana haueni?
Sisi hata tukiambiwa hata turudiane na watani kesho tuko tayari kwa timu tuliokuwa nayo. Kwa timu tuliokuwa nayo. Lakini kawaulize watani, bwana Simba inataka irudiane na nyie kesho kama atakukubali. Hakukubali.
Hataki kuwaona.
Quality waliokuwa nayo haina uwezo.
Kwa sasa quality walionayo.
Si unaona kabisa hata pira lao halieleweki. Limepigwa kule, limekwenda kule, limekwenda kule, sasa hivi hata haeleweki. Wenzetu sasa hivi wamefikia hatua kulaumu vyombo vya mpira. Sisi umeshatuona tunalaumu? Sisi ndio Simba hiyo.
Kweli kabisa.
Sisi ndio Simba hiyo.